Katika kudhibiti uhalifu wa makosa ya jinai na makosa hatarishi ya usalama barabarani ambayo yamekuwa yakisababisha ajali kwa kipindi cha mwezi mmoja, yani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe ya leo ambapo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tumefanya doria na misako katika maeneo mbalimbali na kufanikiwa kukamata makosa 2525 na watuhumiwa 3510. Hawa ni wa makosa ya kijinai. Na kuhusu makosa hatarishi ya usalama barabarani yanayoweza kusababisha kutokea kwa ajali, tumeweza kukamata makosa 14,851 kwa mwaka huu, ukilinganisha na makosa kama hayo 1820 kwa kipindi cha mwaka jana. Watuhumiwa 2215 wa makosa ya kijinai na watuhumiwa 13,329 wa makosa ya usalama barabarani waliokamatwa kwa kipindi cha tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka jana hadi tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana hiyo, ambapo kuna ongezeko la watuhumiwa 1295 wa makosa ya jinai na watuhumiwa 1522 wa makosa hatarishi ya usalama barabarani. Watuhumiwa makosa ya jinai wamekamatwa kwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu, matukio mbalimbali ya kihalifu, makosa kama kupatikana na mali zinazodhaniwa kuwa ni za wizi. Katika kipindi hiki pia wameweza kukamata watu ambao wamekuwa wakicheza michezo hii ya kamari, matukio ya wizi, matukio ya mauaji, matukio ya ubakaji, ulawiti pamoja na kujihusisha na vitendo vya ukahaba hususan katika wilaya hizi za Nyamagana na Ilemela. Wanaojihusisha na ukahaba wanakamatwa kwa sababu matendo hayo kwanza ni matendo ambayo yanaashiria mmomonyoko wa maadili kwenye jamii, lakini pia matukio hayo yanachochea matukio ya kihalifu mengine. Kwa hiyo tunavyowadhibiti hao tunakuwa tumedhibiti pia ongezeko la matukio mengine ya kihalifu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe. Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.